Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Sasa kwanza nawashukuruni sana wananchi wa Kunduchi mmoja mmoja na viongozi wa Kunduchi. Tumekuwa wote kwenye mchakato wa uchaguzi na ilikuwa ni matumaini yangu kwanza kwamba baada tu ya kuapishwa kuwa mbunge wa Kawe nilipenda tuonane kwa ajili ya kuja kuwapa shukurani. Lakini sasa nilipokuwa kule Dodoma nikapata taarifa ya jambo hili, nikaamua nije kwanza kwa ajili ya kuona, halafu nitakuja baadaye kuja kuwashukuru. Kwanza nawapa pole sana kwa ajili ya tukio hili lililopata ambalo serikali inajaribu kutafuta tafasiri yake. Kama mjuavyo kwamba huwezi kupambana na jambo bila kujua jina lake. Kwa hiyo wataalamu wa serikali wanafanya uchunguzi kujua jambo hili linaitwaje. Je, ni earth movement? Je, ni global warming? Je, ni mabadiliko ya hali ya hewa? Je, ni mabadiliko ya nchi? Je, ni kukreki kwa miamba? Hatuwezi kujua kwa sasa hivi ni jambo gani linatupata. Lakini kama mwananchi mwenzenu wa jimbo la Kawe, nawapa tu pole sana sana kwa ajili ya jambo hili. Lakini jambo la pili, ofisi ya mkuu wa mkoa wanafanya utaratibu kama mlijuavyo, wamekuja kufanya tathmini, kuja kuona ni wananchi wangapi, nyumba ngapi ambao zimeathirika na hatua stahiki zinazotakiwa kuchukuliwa. Mimi kama mwakilishi wenu nitafuatilia kwa ukaribu sana. Katika jambo hili hakuna nyumba wala hakuna mtu anayestahili kupata stahiki zake ambaye ataonewa au kupunjwa kwa namna yoyote ile. Kama mnavyojua kwamba ofisi yetu ya serikali imeanza kufanya mpango wa kuwatafutia watu viwanja mahali ili wale walioathirika wapate mahala pa kuhamia. Lakini kiwanja tu haitoshi. Kiwanja sio chakula, kiwanja sio nyumba, kiwanja sio mavazi, kiwanja sio inafaa. Kwa tunawaza ofisi ya mkuu wa mkoa inapotafakari mahala pa kuwahamishia watu, itafakari angalau na kuwajengea vibanda, itafakari angalau kuwapa subsistence ili waweze kuishi mahala pale ambapo wanakwenda. Lakini kwa sasa hivi naomba tuwe watulivu, tuangalie ofisi ya serikali inafanya nini katika jambo hili, na mimi nitakuwa na wao bega kwa bega. Hakuna mtu atakayeonewa wala hakuna mtu atakayepata shida kwa sababu ya jambo hili. Niwahakikishieni, mimi pamoja na diwani wangu wa eneo hili Mheshimiwa Ulio, pamoja na madiwani wengine na wawakilishi wengine wa wananchi, tutafungua macho yetu yote kuona linalotokea hapa Kunduchi. Tunawashukuruni sana, tunapanga muda wa kuja kuwaona. Tutakuwa pamoja na pamoja kwa mvua, kwa jua, kwa raha, kwa shida, mpaka tuhakikishe mambo yetu tuliyoyataka yamefanikiwa. Poleni kwa jambo hili, lakini yajayo yanafurahisha. Asanteni sana. Nashukuruni sana.